Emmanuel Mgaya alimaarufu Masanja Mkandamizaji, huna sifa za kukemea upotofu wa mitume au manabii feki wanaotumia maji kwa kile wanachosema hawahubiri neno, wanapromoti maji. Inawezekana neno hata we mwenyewe hata neno lenyewe hulijui, yani andiko au maandiko unayaita ndiyo neno la Mungu. Sasa acha tusikize pamoja na mtazamaji ama msikilizaji wa mada hii, alafu baadaye nije nichambue mambo matano ambayo yanakutoa kabisa na kufanya usiwe na sifa za kudili na upotovu wa aina yoyote, kwa sababu inawezekana na wewe ndiye uliye mstari wa mbele kati ya waliopotoka na watakaopotosha jamii kubwa ya Watanzania ama ya wanadamu, kama tu hakutakuwa na mtu atakaye kunyosha na kukemea ama kukuonyesha njia. Ikumbukwe kufanya hivi si uadui, na pia mimi kwa uhakika kabisa najua kwako Emmanuel Mgaya iko mbegu ya Mungu, lakini natakiwa ipandwe, ipaliliwe, ipogolewe na ndipo iachiliwe. Zaidi ya hayo, uthubutu, heri uanzishe kanisa hata kama utafanya mizaa kwa hilo neno la Mungu kuliko uanzishe kilabu au baa na ukafanya mizaa ya kukejeli neno la Mungu. Kwa hiyo mimi si moja mtu ambaye naweza nikakukemea usianzishe kanisa. Kiujumla, kibiblia utakiwi kuhubiri ukiwa kwenye hali hizo ulizo nazo. Utakiwi kulitaja jina la Mungu kwenye hali ulionayo. Na kujia punde hapa nitakapoeleza haya mambo matano ambayo yanakutoa kabisa kwenye sifa ya wewe kuwakemea hao unaoweza ukahisi wamepotoka, lakini pia huenda nikagusia na wewe kutokuwa na sifa ya kuwa mhubiri kwa uchambuzi wa kina ambao yeyote atakayefuatilia ataona hii ni yenyewe.
Haleluya.
Amina baba.
Watu hawakimbilii neno sasa hivi. Neno la Mungu inaonekana ni biashara imepitwa na wakati. Wanasema neno. Neno ni nini unasema? Unajaribu kuongea story gani? Tunahama neno, we talk about water.
Amina, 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 amina baba.
Apewe sifa Yesu. Barikiwa mwanangu.
Amen.
Tunaongea habari za maji. That's why these people they talk about water.
Yes.
Kwa sababu they try to promote their business in the church. Tuuze maji. We are not promoting neno lile pale lililoandikwa kwenye Yohana sura ya kwanza mstari.
Amina, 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 amina.
Sasa nisome kwanza haya mambo matano, moja mpaka la mwisho, alafu nitaanzia la mwisho kuchambua na kusoma maandiko. Moja, umesema neno linatosha. Hawa hawatumii neno, wanapromoti maji, hawatumii neno. Na kumbe hata neno lenyewe, neno ni nini? Wewe Masanja Mkandamizaji ama Emmanuel Mgaya, neno haulijui. Uwe mvumilivu, utaona sasa naenda kukuchambulia neno lenyewe ni nini, na wewe hicho unachojua ni neno kimesemwaje kwenye Biblia hiyo hiyo unayoisoma. Jambo la pili, unafanya uchawa au namna ambazo kwa tafsiri ya Biblia ndio watu wanaotakiwa kuitwa chawa. Utaenda kusoma maandiko uweze kuona ni kwa namna gani unaweza ukaitwa ama ukaonekana unachokifanya ni uchawa. Jambo la tatu, unafanya uchekeshaji wakati Bwana wetu aliyetaka tumfuate ama tuishi alivyoishi, yeye alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Ndio maana kipande kubwa wengi wao wanasemaga hivi, Mbarikiwa anachekaga. Ni vigumu sana kuniona nikiwa Nacheka na naahidi ama kwa hali ambayo Mungu ameiruhusu, ambayo huenda mimi nikaona huenda alitaka kuruhusu hayo ili aniweke kwenye njia yake kabisa inayofanana na yeye alivyokuwa. Huenda mtaniona siku nyingi nikiwa katika huzuni na masikitiko ya daraja la juu sana, lakini Bwana pia, Bwana wetu aliishi hivyo, haikupunguza ubwana wake na thamani yake, kama vile ambavyo pengine kidogo hata kwenye maisha yangu hata mkicheka analialia kama litoto, kama mwanamke. Ni mtu ambaye muda wote anaonyesha kuumia wakati alipita. Anyway, amkunjua vizuri. Hata kabla ya hayo bado nilikuwa nikiwa ni mtu ambaye si rahisi kuniona nacheka. Bado nilikuwa mtu mwenye huzuni nyingi. Sasa mhubiri ama mtu wa Mungu kuwa mchekeshaji. Takusomea maandiko hapo baadaye kidogo, ambacho utajua hakuna mahali pameandikwa Yesu kuna mahali akacheka mpaka akaanguka chini akachekesha watu, akafanya huduma nayo ikawa ni sehemu ya maisha yake ya uchekeshaji, ama kwenye Biblia kuona kitu cha aina hiyo. Ni kweli tunatakiwa kufanya kazi, lakini tufanye kazi zinazoendana na wito wetu. Kifupi ninachoenda kusema hapa ni kwamba kuokoka au kuwa mhubiri ni kuyakana maisha yako. Jambo la nne, unawapinga huku unakula vyao. Kibiblia tulipowapinga ama walipowapinga watu wanaopotosha maana neno la Mungu, walikataa na vitu vyao. Jambo la mwisho, muonekano wako, unyoaji wako, uvaaji wako na waumini wako haviakishi Injili. Nianze na maandiko sasa kwa spidi, kwa kadri iwezekanavyo nisome maandiko ili kesho na kesho kutwa. Najua hiki ninachokifanya hapa si kwa ajili ya Masanja mkandamizaji peke yake. Huwa ni mtu anatumika kama picha ili wengi wajifunze au waimarishwe, wala sio uadui, sio wivu. Na kwa Masanja mwenyewe najua kipata yeye akasikiliza, akasema, nijua tu mzee wangu hii utapiga, nijua tu mzee wangu kuna siku utanipiga, sababu yeye anajua sina wivu naye, na mimi sina wivu na takataka za maisha haya, kwamba una magari mangapi, una kanisa lenye watu wangapi. Mimi siko huko, siko huko, kwa sababu thamani ya kanisa si wingi wa watu. Rudi akina Elia, mwisho wa siku anaondoka mtu, mwanafunzi wa uhakika alikuwa Elisha, lakini mmoja wa watu powerful. Nenda akina Musa, watu wa uhakika aliowacha ambao walikuwa ni watu wazima waliotoka Misri mpaka Kanaani, alikuwa ni Joshua na Kalebu tu. Wengine wote waliangamizwa kwa sababu ya ukaidi wa njia zao. Rudi kina Yesu, wanafunzi wa uhakika alikuwa 11 na wengine wale 120 ambao waliachwa naye. Kwa hiyo thamani ya kanisa, thamani ya mhubiri si misukule mingi iliyomzunguka, si sifuri nyingi zilizomzunguka, ni usahihi wa wanaomsikiliza na maisha yao. Sasa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani ya Injili. Lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo. Injili ya Kristo inahusisha muonekano, inahusisha tabia, mwenendo wa marafiki, makundi na vitu kadha wa kadha. Sasa twende nikusomee baadhi ya machukizo ambayo wewe mwenyewe muonekano wako Emmanuel Mgaya unakutoa kwenye uhalali wa kuwa mhubiri na hata kukemea.
Unaoweza kusema wanapotoka kiinjili. Ukumbuke nitakuja kusoma neno la Mungu lilosema ni neno. Hicho unachokijua wewe sio ndo neno lenyewe. Na ikumbukwe, mimi nakemea haya ili kunyosha mapito ya Mungu yawe yamenyoka, njia ya Mungu. Naposemaga pale mwisho, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Yaani kusiwe na ukakasi wa Mungu, ni kwa sababu vitu kama hivi ndio vile ambavyo Paulo aliwahi kumkemea yule kijakazi, akasema hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema. Paulo akasema we toka pepo. Yaani yule kijakazi maana yake ilikuwa akina Paulo wakitoka pale, wale watu wanaoamini akina Paulo wamwamini na yule, wajue ni kazi moja. Sasa najua kuna baadhi ya watu ambao naweza na nyie mkawa mnapambana kufanya kama mnakemea upotovu ili watu wanaoamini mapito ya Mungu, watu pengine kama akina Mbarikiwa wakuone na wewe njia ni hiyo. Haya, mimi nataka na kweli uwe njia hiyo, lakini penye kukupanga tukupange. Sasa kama unahitaji njia hii, na kwa wewe kijana, mimi nisema siku ambayo nilikuja kuonana na wewe nisema Masanja kunialika mimi, kuna kitu kinafurukuta ndani yake anachotaka kije kitokee, mfano wa mimi, kwa sababu aliponisikiliza wakati nahubiri pale kwa Mwakiborwa, kwanza mwanzoni alijua tu lakini aliposikia kile nilivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumzia thamani inayopita mali, inayopita umaarufu. Aliposikia siku ile akawa nasema ningetamani sehemu ya roho yako hiyo hivyo. Kwa baadaye nikamwambia utaweza kukinywea kikombe nikinyweacho? Waweza kupita nipitamo? Kusema tu njoo nyumbani mchungaji, njoo uongee chochote. Nikaongea naye mawili matatu, nikasema hapa katikati inawezekana tutapotezana, utaenda katika njia yako uijuayo, lakini huenda kuonana mimi kukutana na wewe hapa, huenda kuna miaka Mungu ameiweka ya hii mbegu kuja kuota. Kwa msiojua ni kwamba kabla Masanja hajajenga kanisa pale ambapo lilipo, moja ya watu walioenda kuombea pale, kuonyeshwa pale wakati ndo anaanza kujenga, basi na mimi alinipeleka pale, nipeleka na akasema tamka neno. Mimi nikamwambia natamka neno, kile kilichofanya utake mimi nije hapa, kilichoko ndani yangu kije kitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo mpaka dakika hii ukiniona naongea hivi, ninataka niwe namkumbusha, lakini niwe namuonyesha kile ulichokuwa unatamani kwangu, kama ulitamani kwa moyo wako wote, njia yake sio hiyo. Sasa niende kwenye unyoaji. Najua wengi hamfahamu, mkisomewa maandiko kama hivi ndio naanza kujua kumbe kwa Mungu ni kujikana. Haya, tuje kwenye unyoaji. Isaya 49 mstari wa 32 anasema, nianzie 31, ondokeni pandeni hata taifa lililo, nianzie 32 tu moja kwa moja. Na ngamia zao watakuwa mateka, na wingi wa makundi yao utakuwa nyara, nami nitawatawanya hata pepo zote watu wale wanyoao denge, nami nitaleta msiba wao toka pande zao zote, asema Bwana. Wanyoao denge. Sasa unyoaji nao nyoa, sijui naweza kusema halijafikia kuwa denge, lakini kwa nini usinyoshe tu ziwe kama hizi? Kifupi, imani ni kujikana. Sasa andiko hilo unaweza ukalisomoa somoa, yaani ukalisoma ukalipindua pindua. Nikuongezee na lingine katika Yeremia 9, Yeremia 9 mstari wa 25 na 26. Anasema, tazama siku zitakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutotahiriwa, Misri na Yuda na Edom na wana wa Amoni na wa Moabu na wote wenye kunyoa denge wakaao nyikani, maana mataifa haya yote hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao, wote wanyoao denge. Na nimalizie katika Walawi 19 Walawi 19, nataka uwe na uhakika njia ya imani ni kujikana, na ukitaka kuhubiri, Biblia inasema alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Ukitaka uwe mhubiri, hakikisha hivi umejikana, unatembea ipasavyo Injili. Walawi 19, Walawi 19 mstari wa 27. Walawi 19 mstari wa 27 anasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Ukiona mimi nikihubiri hapa, hata sura yangu inaonyesha ninavyoongea ndivyo nilivyo. Naona ndevu, mimi ni moja ya mtu niye ndevu nyingi. Nilikuwa naachaga mustachi zamani hapa, lakini nikataka niishi ipasavyo Injili. Ukiona nywele ziko level, mimi najua kupendeza ni kufanya mambo mema kwa watu. Ukifanya mambo mema kwa watu, kwa vyote vile, hata upake mafuta ya mgando, upake losheni ya kopo kubwa 1200, utapendeza tu. Ila kwa hivyo mpaka muongezee ongezee moyo wa kisasa, Injili inatakiwa kujikana. Twende, kuna binti hapa amekuja kukupa hela, amevaa kisuruali na bila shaka na kwako, kwa sababu ni free, feel free church, uwe huru kuishi unavyotaka. Kikubwa ushike neno, najua neno ulijui. Sasa pengine nikusomea haya ndio utakuwa unajua neno lenyewe ni nini. Neno lenyewe ni nini? Nikuchambulia maandiko mengi, si kaandiko tu fulani unakoweza ukawa pengine haya. 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Nimesema mara kadhaa, nimesema ukisikia neno yampasayo, sio ya yampasayo, yaonekanayo, yanayokuwa yanafahamika, yanayokuwa yamezoeleka. Unajua mavazi upande wa pili ni ili kutofautisha jenda, mtu yeyote amuone tu yule ni mwanamke lakini kaokoka, yule ni mwanaume kaokoka, au yu amcha Mungu. Yampasayo ni yamlingayo, yaliyozoeleka, yanayofahamika kwamba ni ya mwanaume, sio ya zipu iliyoangalia kushoto au kulia. Kimsingi kanisani ama Ukristo ni kuenenda kwenye mwenendo usio na ukakasi. Kwani kuna shida gani ukivaa tu nguo ambayo ina kwa ajili ya neno la Mungu? Inaweza isiwe dhambi kwa maandiko mengi utakayotafuta tafuta, lakini ukiwa kama walivyo pengine waumini wangu, mke wangu kwani tuna ushamba kiasi gani ambao pengine tuna mapungufu kiasi gani, udhaifu kiasi gani? Mimi nachojua hivi ambavyo mnaona mkiiga wazungu ndio kuonekana mna akili, ni ulimbukeni wa akili zenu na maisha yenu. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hilo nimemaliza. Nakuja jambo lingine, unawapinga huku unakula vyao. Bila shaka tumeona hapo kuwashangilia wanapokupa vyao. Nikusomee kwenye Biblia watu waliowapinga wahuni wa neno la Mungu walichokifanya katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huo, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Manabii na mitume hao wa maji kama si wanyoofu, unatakiwa kukataa pia na mipesa yao. Ukiishangilia mipesa yao na ukafikiri utakemea maovu yao, my dear, Hivyo sivyo ipasavyo Injili. Otherwise pengine huyo mtu anapokupa unamwambia tu hapo hapo kwamba toa kwa moyo wa kupenda, kutoa kwako hakutazuia mimi kukupinga na kukukemea ukifanya mabaya. Lakini ukiwa unampetipeti kwa kila kitu, alafu baadaye unaanza wamepotea, wameacha neno. Ene nikwambie tu hata neno lenyewe hata wewe mwenyewe urejee. Unafanya uchekeshaji wakati Bwana wetu alitutaka tufuate, ambaye alitaka tumfuate kwa kila kitu. Yeye hakuwa na muda wa kucheka na wala hakuna huduma au mtu yoyote katika Biblia ambaye alikuwa nafanya uchamungu na akichanganya na uchekeshaji. Hamna. Haya, ngoja nikusomea hapa katika Isaya 53, Isaya 53 mstari kuanzia kwanza, Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza, sema na nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa tatu tu kwa ajili ya muda. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Niishie tu hapo. Ibrania 5 mstari wa 7 anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yeye siku zote za uhai wake alimtolea awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana. Hiyo ndio ilikuwa njia yake siku zote za uhai wake. Alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Kwa hiyo shughuli ya kucheka cheka na kuchekesha chekesha na kuambia si njia ipasayo imani ama Injili. Jambo la pili, unafanya uchawa, namna ambazo kwa tafsiri ya Biblia ndio watu wanaotakiwa kuitwa chawa. Zaburi 50, Zaburi 50 mstari wa 16, Biblia inasemaje? Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Sasa kuna vitu ambavyo unaenda kutangaza tangaza humo na kutaja taja watu, huyu anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri, anafanya vizuri, wakati unafahamu maumivu makali watu wanayoyapitia kwa sababu ya huyo unayemsifu, na hata sura yake inaonyesha kabisa uliposifu yule mwingine moyo ulikuwa unaakisi kweli, huyu mwingine ni kwa sababu ya pesa tu. Kibibilia hutaki kusifia jambo ovu kwa sababu ya pesa, kumsifia muovu kwa sababu ya mali. Hicho unachofanya kwa mujibu wa Biblia ni uchawa, ndo yani ni uchafu. Chawa ni kitu kinachotokana na uchafu, kinazaliwa na uchafu, kinatimiza mambo machafu. Sio kila pesa tunaipata. Ukitaka kunifuata, jikane, beba msalaba wako. Msione tunaishi kwa kuungaunga na tunguo twa kuungaunga, tugali twa kuungaunga, maisha ya kuungaunga, kwa unajua washamba. Hapana, ndo njia ya imani, ndo kuwa mwaminifu hata kufa. Unajua sisi hatuwezi kupewa mizigo fulani ya bahasha tu promote mambo fulani ya dhuluma na uonezi mahali, na kama tunaweza tukapewa lundo fulani kuliko hata hivyo vichache mnavyoweza mkawa mnakadiriwa, lakini tumeamua kuwa waaminifu hata kufa. Jambo la kwanza, umesema neno inatosha, au wanapromoti maji au promoti neno, ukawa unataja andiko la Yohana Ukasema ni neno. Maandiko sio neno. Nataka nikujulishe linakuja kuwa neno baada ya nini. Taarifa yoyote njema utakapoihadisia, si kwamba unahadisia neno la Mungu. Maandiko utakapoyahadisia kile ambacho Mungu alifanya kupitia watu wa Mungu, si tafsiri ya unahubiri neno. Haya, hii inaitwa Old is God, ya kale ni dhahabu. Ukiwa unachambua hivi na wewe mwenyewe unauona utu uzima kiimani. Sasa Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6, naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Utafahamu andiko ni nini, Roho ni nini, ambayo Roho ndio neno. Maandiko huua. Maandiko hata waganga wa kienyeji wanayo. Maandiko hata wapigaji wote, hata hao nao wasema nao wanasoma. Hata maji hayo watakusomea kwenye maandiko, mafuta watakusomea kwenye maandiko. Swala linakuja kuwa neno, inakuwa roho ukiwa na maisha gani, sio wingi wa vitabu utakavyosoma. Katika Warumi ngapi? 20, Warumi 2, Warumi 2, Warumi 2 mstari wa 29. Nasemaje? 2:29. Hapa nakusomea lile andiko ambalo sikulisoma pale mwanzo. Warumi 2:29. Alafu nitakusomea andiko hilo ambalo sikulisoma pale mwanzo, bado sikulisoma pale mwanzo la uchawa. Warumi 2:29, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na Torati ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Si katika andiko bali katika roho. Nataka ufahamu neno la Mungu si maandiko. Hayo ni maandiko matakatifu. Biblia ni maandiko matakatifu. Linakuja kuwa neno kukiwa na nini? Likifanya nini? Linageuka kuwa neno, na ukihubiri unahubiri neno likifanya nini? Zaburi 119. Kabla hapo kwenye uchawa pale nikusomea Warumi 1 mstari wa 32. Inasema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanayatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendayo. Hapa inaongelea kukubaliana na watu wachafu. Sehemu kubwa mna marafiki na watu wachafu, mnasifia watu wachafu. Haya, nirudi kwenye neno. Linakuwa neno pakiwa na nini? Linakuwa na neno linapokuwa limefanya nini? Linakuwa neno likimfanya mtu anayesema kuwa wa aina gani? Katika Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Utahubiri neno, utakachokuwa unahubiri kitakuwa ni neno. Kama unazo taarifa zilizopelekea usiwe unatenda dhambi, uwe ni mtakatifu. Sasa nyie vijana nyie, kweli ni watakatifu nyie kweli? Haya yote niliyosoma huko nyuma haya kuhukumu kuwa mdhambi. Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lake waponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Ulituma neno lake waponya watu na huwatoa katika maangamizo yao. Neno ni pale litakapotuepusha na njia mbaya ambazo zingetupelekea tuangamia au kuumia, wala si uzuri na msisimko wa sauti au maandiko au kisa unachokisoma.
Ningekuwa na mengi ya kusema, lakini acha yatoshe haya. Mwenye kuelewa naamini umeelewa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, asema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayepigwa, atakayeuawa, atakayefiwa mafaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, mhukumu mwenye haki, Mungu mwenye nguvu yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.